Hii ni MTV1 Online inayokutangazia mbashara toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Jina langu Dr. Binitambwe Mukandirwa Walimete, mwenyekiti. Matangazo yetu yapatikana kwenye mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X na pia arobas MTV DRC, LinkedIn MTV News DRC. Taarifa zetu zaanzia huko Nairobi, Kenya, ambako wenye viti wenza wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wamekutana leo na jopo la wapatanishi wa mchakato wa amani wa DRC jijini Nairobi. Denis Chisaka kutoka Nairobi na habari zaidi.
Mkutano huo uliandaliwa na Rais William Ruto ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Wote hao wamekutana na jopo la wapatanishi wa mchakato wa amani wa DRC akiwemo Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta.
We call for the urgent merger of the Nairobi and Luanda peace processes into a single coherent and harmonized EAC SADC peace process to serve as a comprehensive peace-led, Africa-led, sorry, political process to address the underlying issues fueling the conflict. This was subsequent also to the decision of the summit of the Africa Union to merge the Luanda process.
Mkutano huu unakuja siku moja tu baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kufanya mazungumzo yao ya kwanza tangu kutia saini makubaliano ya amani ya kumaliza mgogoro uliodumu kwa miongo kadhaa. Mgogoro huo umekumba mashariki mwa DRC ambayo ina utajiri mkubwa wa madini. Mataifa hayo mawili yalisema leo Ijumaa kuwa mazungumzo kati yao yameng'oa nanga.
It is paramount to capitalize on any breakthrough or progress that can bring peace and stability to our member countries. However, there is a need for better coordination and more coherence if we are to succeed in the implementation process of those agreements. Besides, the Commission urges all stakeholders to tackle the root causes of the problem in a holistic manner. Agreements can be meaningful and can be game changers if and only if they are implemented on the ground.
Wawakilishi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Rwanda pamoja na waangalizi walifanya mkutano wao wa kwanza mjini Washington tangu kutiwa saini kwa makubaliano ya amani katika mji huo mkuu wa Marekani Julai 27. Hii ni kulingana na taarifa ya pamoja iliyotolewa na mataifa hayo mawili katika mitandao ya kijamii leo Ijumaa. Dennis Chisaka, MTV Online, Nairobi.
Tukitoka huko Kenya tunarudi hadi DRC ambako gavana wa Kivu Kaskazini upande wa AFC M23 Erasto Bahati Musanga amesema hivi karibuni wakazi wa mji wa Goma, Bunia, Butembo na sehemu nyingine mashariki mwa Kongo watapata umeme kutoka Ethiopia.
Natembelea hapa kwani kuona hii factory wako najenga hii station ya SNEL, kwani itatusaidia kumaliza shida ya umeme kati ya population yetu.
Inatoka wapi hizi singa? Kwa sababu ni kama zinatokea mbali sana.
Mzungu hapa anatueleza mkubwa wa engineer mkubwa wa hii chantier anasema inatoka Ethiopia.
Na itaweza kusaidia ni raia wa sehemu gani na gani katika maeneo hizi za jimbo la Kivu Kusini?
Itasaidia vile ya Goma, itasaidia Butembo, itasaidia Bunia, itasaidia Bukavu na Masisi na Rutshuru na Walikale.
Unafikiria itakuwa tayari wakati gani?
Anasema fin Oktoba. Masinga yenye natuletea moto inatoka Ethiopia. Rwanda ni transit. Lakini na Rwanda watabeneficie. Mainchi zote, mainchi tatu zitabeneficie, Kenya, Uganda na Rwanda na Tanzania watabeneficie kwa hii moto. Nao wako na hao, na hii yetu ni yetu. Wao watatengeneza kwao. Hii ni ya kusaidia raia wetu hapa.
Na ni financement ya wapi? Ni ya gouvernement ya kwetu ama?
Haiko financement ya gouvernement ya kwetu, ni financement ya Banque Mondiale. Asante. Asante.
Mkuu wa shirika la SNEL katika mji wa Goma, Kivu Kaskazini.
Hapa tulikia kuchunga gouverneur.
Gouverneur njo mwananchi wa kwanza wa Goma, il faut aone ouvrage. Je pense que gouverneur anaona iko na image, anasinya katuba document mais bila kuona, mais cette fois-ci anaona, akasinya, nakumbuka Mugunga naisha fika Mugunga, iko étape gani, iko période gani, voilà.
Tena hapa tuko kwa étape gani?
Wewe binafsi unajisikiaje kuona hizi kazi zinaendelea na wananchi wa Goma Makongo watapata moto?
Bien sûr, au fur et à mesure kazi iko naendelea, niko najisikia en tout cas bien, mais nitajisikia bien kabisa sa kazi inaisha.
Kwa muda mrefu wananchi wa Goma walikuwa wanatukana SNEL, wanasema moto hauko, lakini siku hizi unafika. Tatizo mbele ilikuwa ni nini? Moto ulikuwa unafichama wapi?
Sitasema ya mbele, ya mbele ni ya mbele, mais pour le moment tulijifunza population ya Goma wanataka nini. Iko population, iko province ya kwanza iwe na concurrence, donc kuko wengine wenyewe bana produire électricité. C'est pourquoi bale balipenda kujionesha mbele ke shie tuko tusa. Mais Goma iko baba wa zamani, anakuya alijifunza kwanza faiblesse ya benye tulikuta, après tuna améliorer.
Mena hapa tuko kwa phase gani sasa?
Kidogo kulikuwa kuna kuja 2 megawatt Goma. Sasa hii nyingine, kwa sababu umesema kwa Kifaransa kwamba mko kwenye disi, nyingine ilikuwa inafichama wapi?
Oui.
Kwa sababu tangu M23 iko hapa maji na umeme imeongezeka, ni kwa nini?
Non, puisque no M23 ikuwa ya kuya, tulikuwa napanda polepole juu Bukavu wanatengeneza, unaona, na shi tunapata ine tunastahili, wanatengeneza, voilà.
Mbona haikatike tena?
Oui, juu baishatengeneza sasa tutapata Mugunga itakuwa tena bukumie,
Hii ni sandrale ya Kongo ama inatoka wapi?
inatoka Ethiopia, haiko centrale ya Congo, mais inapita ku 13 pays, hein? 5 pays, mais itakuwa ku 13 pays après, mais iko ku 5 pays enye iko na courant ya Renaissance centrale Ethiopia.
Ni kusema hapa ni stockage, ni fasi ya stockage ya courant.
Hapana stockage, ni iko poste kuzania poste ya Rubavu, kuzania poste yengine mainchi, voilà.
Asante.
Hata hivyo, tulizungumza na mmoja wa maenjinia wanaokuwa ni mafundi wa ujenzi wa vyombo vya umeme kutoka Ethiopia.
Okay. Donc ici, la RDC va bénéficier de l'énergie qui vient du barrage de la Renaissance. Et ici, le poste de Goma va recevoir 93,8 mégawatts à partir du poste de Rubavu. D'accord? Ici, à l'intérieur du poste, donc, il y a un transformateur de puissance et il y a un transformateur de service auxiliaire. De plus, la particularité, en tout cas du poste, c'est qu'il permet de faire l'injection d'énergie sur la ligne de Bukavu-Goma. Donc ça va permettre, en tout cas, de renforcer la capacité de la ville de Goma via le poste de Katindo. Donc voilà un petit peu, disons, le rôle initial du poste, du nouveau poste haute tension de Goma.
Et le financement, c'est la Banque mondiale?
Donc le financement est fait par le ministère de la coopération allemande. La banque, c'est la KfW. Okay. Donc ici, tout à l'heure, nous avons parlé des futurs projets, en tout cas pour les lignes. Donc à partir du poste de Goma, il y aura une ligne qui sera construite jusqu'à Bwandanda, donc au sud Kivu, donc près de Katana, Kavumu. Et de là, il y aura une interconnexion qui va partir vers la future centrale Ruzizi 3, donc du poste de Kamanyola. Donc voilà un petit peu la physionomie, la philosophie de ce poste, de fonctionnement de ce poste.
Et le coût du projet?
Bon, ici, le coût du projet, bon, c'est pas vraiment un secret, hein, c'est 8-9 millions, hein, plus ou moins.
Si ce n'est pas un secret.
Hein. Ouais.
Et puis vous dites que le courant va arriver où? À Bunia?
Alors bon, il y a des emplacements de réserve qui sont prévus pour, dans le futur, en tout cas, pouvoir alimenter Bunia.
Wakati huo huo, Erasto Musanga ameomba wakazi wa Kivu Kaskazini kupiganisha ubaguzi kati ya watu kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Ya pili, population ya Mugunga chenye nilisema ni ubaguzi wa ukabila. Population yetu watu wapiganisha ubaguzi wa ukabila. Ubaguzi wa ukabila hauwezi kamata moto ukonge mbebula kisha uende songa ndani ukule chakula.
Juu ya ubaguzi wa ukabila. Hakuna mtu mwenye aliendaka mtumbo ya mama yake ayue kama tazaliwaka ni kabila fulani. Bila ni Mungu ndiye alivifanyaka. Kama unaona mtu unampiganisha juu ya kabila yake, atukate yenye ninaweza bambia, utatembea, utacheka, utafurahi, lakini utakuwa uko unapigana na Mungu. Utakuwa uko unapigana na Mungu, lakini mkabila zote muko watu wabaya. Mkabila zote hatuseme muko wote watu wazuri. Lakini watu wabaya wenye wako mkabila mbalimbali, ukemkamata ule mtu aadhibiwe sawa mtu, asiadhibiwe juu kabila yake angamie. Mtu akifanya kosa asihangamie, aadhibiwe juu ya kosa yake, lakini ile kosa yake usiatribiwe ku communauté yake. Juu communauté yake haiko njoo yenye ilimutumana. Kulishakuwa vitu vya mingi hapa Mugoma, hapa mwinchi yetu njo venye vina njo tabia yenye ilievoliwaka sana. Batu unakucha asubuhi ase ni president wa communauté. Ukiangalia mtu banafanya assemblée générale muvila ya Goma, batu 50 wala 60 banavote mtu asena kuwa president wa communauté. Sasa ile communauté bale batu 60 bana representer ile communauté yote yenye iko province ya Nord Kivu. Hamone kama ni bubandi. Ilishakuwa sawa club d'amis, ilishakuwa sawa club d'amis. Watu wanajitia pamoja, sio unasikia sasa hiki ni kisenge. Anasema ni president wa Hutu. Sasa ukiuliza mtu mwenye iko Sake, eske ule mtu anamuyu hamuyu. Ukiuliza mwenye iko Rutshuru hamuyu. Ni watu 6 wala 20 wala desa benye balishitia pamoja, banasema wanavote mtu ni president. Vile vitu ni vya kupiganishiwa.
Bahati Musanga amesema hayo wakati wa mkutano na wakazi wa kata la Mugunga mjini Goma.
Kitu cha kwanza ni usalama. Tutaanzia kwa usalama. Na waza usalama ni wa watu wote, ndio tutaanzia hapo. Sasa population ya Mugunga mliteseka siku za mingi, mliteseka siku za mingi. Cha kwanza uongozi wa chama uliniambia mkifika Mugunga mupatie population ya Mugunga pole. Uongozi wa chama tunawaomba mfanye nguvu, batu yote baachane na aba babandi. Tunashukuru population leo usiku, sawa jinsi maire de la ville alisema, balikamata FARDC kuona tulishamaliza plus de 7 mois na tuko hapa, kuko mtu mwenye ngara anajifichika benye bako natumikishiwa na gouvernement Kinshasa na iko na badanganya banakuya tatiza population. Hapa tuko na silaha, tutaomba maire de la ville ile silaha bailete. Kuko silaha yenye walikamata hapa usiku, mtu wa FARDC na walitumia franc Kinshasa kwenda huko population. Population yetu kile kitu hatutakiitika, na pamoja na Mungu tutaweza.
Huku vijana wengi wakijiunga na jeshi la AFC M23 wao watoka Mugunga.
Jina langu mimi ni Kazadi Baguma. Mimi napenda nitumikie nchi. Paske mimi naona M23 iko na maendeleo, iko nafanya kazi. Nasema na mimi nitie nguvu yangu ndani ya jeshi. Mshibote hapa hakuna mwenye balibeba kukingufu. Shie bote tunapenda tuingie mchama tutumikie M23.
Lakini nini imetoka rohoni mwako kusudi ujiunge na M23?
Ni upendo wangu na nguvu zangu.
Ndugu, na wewe habari yako?
Nzuri.
Kwa nini leo umejiunga na M23?
Malheureusement nimekuona M23 ndio kuna nguvu sana kupita FARDC ilikuwa inatunyanyasa zamani. Dogo ulikuwa azuri kuna na kitu kako. Mais depuis M23 iliingia ndani, mtu atembea hata na bendera na yake na hata mnyang'anya, hata ukikutana nabo pose kila mtu mnasalimiana mnapita. Nimekajikuta tu roho imenituma na mimi niingie nibapatie nguvu na mimi nguvu nichange tu nao.
Abakunikaza mpaka ndio nilijileta kwa nguvu yangu. Mimi napenda nikuwe jeshi, kwa komando juu na mimi tufukuze wale bashenzi bakwa nyanyasa bandugu wetu. Mimi ndo Bizimungu, mimi bananjesa banta Emble.
Kutoka wapi?
Ninatokea Ndosho, mu quartier Moyo Safi.
Leo ni siku kuu ya wazazi, wazazi wengi wakishindwa kujibu kwa mahitaji ya watoto. Adalbert Kiyenge yupo mjini Kinshasa.
Siku ya leo namkumbuka mama yangu hayati, mama yangu amekwisha kufa na baba yangu amekwisha kufa. Nakumbuka papa Kienge na mama Yvonne, na pia mimi kama vile mzazi na muomba Mungu anisaidie nipate neema ya kukomalisha watoto wangu. Na mimi nawatakia wazazi wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waweze kuwa kama vile wazazi, Mungu awajalie wapate kupatia watoto wao imani, matumaini na kumwomba Mungu kila wakati. Hiyo ndio ninakumbuka. Lakini sikukuu tumeipitisha si kama zamani. Zamani tulikuwa tukipisha manyumbani pamoja na watoto. Mimi napitisha sikukuu ya wazazi nikiwa ukimbizini, mbali na jamaa yangu, mbali na mke wangu, mbali na watoto wangu. Niyo naomba Mungu atusaidie turudie kwetu, tukue tena jamaa, tuendeleshe mission yenye Mungu alitupatia ndani ya majamaa.
Ukiangalia, je, mapashwa ya wazazi inafanyika vilivyo kwa watoto?
Tuko na bahati mubaya ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wazazi wote wanakuwa ndani ya chômage na vita inakuwa, watoto wote wanakuwa wa maibobo. Unaona pale kama mjini Goma watoto wote walikuwa wakitembea tembea kuomba omba wa maibobo, wazazi wanakuwa wa irresponsable kwa sababu hakuna kazi, sababu vita inakawia, inakuwa siku mingi, watu wanazeeka ndani ya vita. Kwa hiyo tutaomba viongozi wa nchi yetu wasaidie, kama sisi tumepitisha muda bila kusaidia watoto wetu, na watoto wetu wasikuwe sawa sie. Ndio maana ndaomba watoto wetu wakuwe wazazi wenye kushughulikia jamaa. Kwa siku ya leo wazazi wengi wamekimbia jamaa, na kwa sababu ya kushindwa hakuna kazi.
Kipi cha kufanyika?
Tutaomba viongozi wa nchi warahisishe maisha ya wakaaji na kumaliza vita. Kila mzazi abaki na watoto wake awatumikie kama vile Mungu alipenda. Hiyo ndio mawazo ya kila mzazi kukomalisha watoto wake. Kwa tukaendelea hivyo, wazazi wote watakimbia watoto na mambo itakuwa wa maibobo watakuwa wengi njiani.
Katika mkoa wa Lualaba, raia wa China wamekamatwa kati ya migodi wakichimba madini kinyume na sheria bila vibali maalum.
Unajua bwana journaliste, wakati wa uongozi ya President Kabila walikamata nchi ya Kongo wakaibrade, wakaipatia kila mtu anafanya vyenye anapenda, na ndio maana iliendelea. Sasa President Tshisekedi alikia kutawala nafasi kwenye waliharibisha zaidi, na ndio maana kuondoa hiyo mambo inaomba wakati, inaomba muda ya siku mingi. Ndio maana utaona hatukuwa kama vile jamhuri Kongo haikukuwa kama vile jamhuri, ilikuwa kama kila mtu anapiga anafanya mambo anapenda, naenda anachukua anapenda naenda. Kwa leo ndio mambo tuko tunapiganisha, na kama unaona vita tunapiganisha ni hiyo, tunataka kutia mwisho kwa hiyo vita, tupatie wakongomani wariti mali yao. Ndio unaona wale Washinwa wanakuya wanaingia ngizi wanapenda vitu yote wazi ovyo, kila mtu mkichwa tu ni rushwa, na hiyo inaharibisha nchi. Ndio maana naomba kuanzisha tena upya mkongomani akwe tena na akili mpya ya mapendo, patriotisme, kumfundisha patriotisme. Na ndio maana ndaliko ministre mwiko na education à la citoyenneté aanze kufanya maseanse ya kuhimiza wakongomani kupenda nchi yao. Bila wakongomani kupenda nchi yao, watu watakuwa tu kupora mali kama vile Washinwa wiko wanafanya kule Kolwezi.
Matangazo yetu yahitimishwa na mazungumzo ya mkurugenzi wa AFC M23 Bertrand Bisimwa.
Jeshi mpya inapashwa kujengwa, jeshi ambayo italeta usalama kwa watu wote, ambayo itakuwa na nguvu ya kuprotect mipaka yetu yote. Sio jeshi ambayo inafanya biashara, ambayo inajenga kila siku armed groups. Hapana, sisi tunataka tujengee watoto wetu nchi nzuri ambao wataishi vizuri, ambao hawatakutana na tatizo ambao sisi tulikutana nazo.
Yaani hapo sijakuelewa kwamba hiyo serikali hamwezi kuingia ndani ama nini. Mbona mnazungumza Doha? Sasa mwisho itakuwaje? Kwa sababu nakufahamu umekuwa kwenye peacekeeping, ni wewe unapenda amani sana. Na sasa amani mtaileta na nani kama hamuungane pamoja?
Ni kukubaliana vitu tunaenda kufanya pamoja. Ni kusema uongozi gani tunataka ndani ya nchi. Hiyo uongozi itafanya nini? Itasimamia kwa kunini?
Inaenda kutekeleza nini? Inaenda kufanya mpango gani? Ni hiyo tunaongea. Jeshi gani tunataka ndani ya nchi hii? Hiyo jeshi itajengwa namna gani? Itakuwa na watu wa namna gani? Tutaijengea nguvu namna gani? Ni hivyo vitu ambao tunaongea. Sio kusema kwamba tunaongea ili twende tugabule madaraka, sio hiyo. Na kwa hiyo ndio nataka nielezee hata hasa raia wetu wote kwamba sisi tunapigania shida za wananchi. Hatupigane kwa sisi binafsi kusema sisi tuwe hivi, wenzetu wachukue madaraka hivi, wengine wachukue ranka hivi. Hapana, sio hiyo. Hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vitu vya zamani, vimepita na havikutuletea hata kitu kimoja nzuri ndani ya nchi. Lakini watu walienda wakachukua madaraka Kinshasa. Mnajua habari za AFDL, mnajua habari za RCD, mnajua habari za CNDP. Watu walienda huko wakaingizwa ndani ya government peke yake, wakapewa ranka, lakini hakuna shida ambazo zilitatuliwa. Lakini shida zilienda zinaongezeka kila siku, zinaongezeka kila siku, hakuna mtu alishughulikia. Lakini leo sisi tunasema tunaenda kuzungumza namna gani tutatatua shida za wananchi. Hata mimi nikamaliza huko Doha, kama tunakubaliana nchi kawa vizuri, mimi nitarudi, nitaenda lima shamba kwetu, nitafanya ufugo, nitapata pesa. Tunataka siasa ya Kongo isiwe ndio watu ambao wanakuwa na pesa nyingi kushinda wananchi. Hiyo hapana. Maana hiyo pesa ambao wanapata ni wanapata kwa wizi peke yake, wanaiba mali ya nchi. Sisi tunataka mtu ukataka kuwa mtu ambao unakuwa na pesa, kwenda kufanya business bwana. Hapana kwenda kwa siasa. Ingia kwa business, fungula kampuni, fanya biashara yako, pata pesa yako, ukule kwa amani. Sio kwenda kufanya siasa kuiba mali ya raia ambao unasema sasa na wewe unakuwa mtu. Hapana. Vijana wetu wote tunakuwa na program ya kusema tuwasaidie wajenge kampuni ambayo zitawasaidia kufanya business na kupata pesa. Mtu aweze kamaliza shule awe na waza peke yake siasa, kufanya siasa ili kuwe na maisha mazuri. Hapana. Maisha mazuri inapasha kutoka ndani ya kampuni, inapasha kutokea ndani ya private sectors, sio ndani ya siasa. Hiyo ndio sisi tunataka. Tukajenga hiyo kitu, alafu sisi wengine tutaenda lala vizuri ndani ya shamba zetu, tutaenda chunga ng'ombe zetu. Unajua kama sisi watu wa Eastern DRC tuko walimaji, tuko wafugaji. Na hiyo mambo tunaijua vizuri. Tunajua namna gani ya kufanya investment ili tuweze tupate pesa. Na hiyo tutaendelea kwa hiyo. Sio siasa ndio inakuwa mawazo yetu, hapana.
Mheshimiwa, yani umegusia kitu kizuri sana. Leo unataka kuwa amani uende lima shamba, lakini ukipewa bahati ya kufika Kinshasa upewe uongozi wa taifa la Kongo. Je, unaweza kugeuza tabia za wanasiasa ama wananchi wa Kongo ambao wamekomaa na kufunzwa rushwa kwa muda mrefu tangu ukoloni? Ukiangalia pesa za serikali zinaibwa kama vile mnavyozungumza, na mbinu gani pengine unaweza kutumia kumaliza hii tatizo ambayo ipo tangu ukoloni?
Ndugu yangu, kupewa madaraka sio bahati. Nataka hiyo ndio vitu ambavyo tunaenda kubadilisha. Wakakupa madaraka, wanakubebesha msalaba. Ni mzigo ambao unabeba kwa wananchi. Sio bahati, ni bahati mbaya ili inaweza kusema.
Ni hayo kwa siku ya leo, msikilizaji wa MTV News. Mimi ni Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete toka Goma, jimbo la Kivu Kaskazini.